Mishwa.
Kwingineko, mkewe Rais Mama Rachel Ruto amewasisitizia kina mama kaunti ya Mombasa kujiunga kwenye makundi na kunufaika na ufadhili wa fedha za serikali. Akizungumza kwenye mkutano wa kuwawezesha kina mama kiuchumi kutoka maeneo ya Mvita, Likoni, Jomvu na Changamwe katika kaunti ya Mombasa, Bi Rachel Ruto alisema vyama vya kina mama vinaweza kusaidia jamii kupitia biashara zao ndogo ndogo ambazo zinawakuza. Wakati huo huo, waziri wa Jinsia, Tamaduni na Sanaa Aisha Jumwa alisema serikali imejitolea kupeana shilingi milioni 946 kupitia hazina ya wanawake ambayo inayopatikana kwa wanawake wote kidijitali. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed amemtaka Rais Ruto kuongeza hazina hiyo kutokana na ongezeko la makundi ya kina mama.
Watoto, si ni kweli? Na mama atakula nini? Atakula nini? Si atalala njaa? So from what I'm seeing here is that issues of kitchen gardens need to be brought here. Tumefanya hiyo na kina mama wengi Kenya mzima, na wakati tulikuwa na kiangazi tuliweza kupeleka huo mradi kule Samburu County. Kina mama tujitume, sawa sawa.
Women Enterprise Fund ni pesa ambayo mwanaume hata huyu county commissioner akitaka hapa hawezi kuzipata. Hizo zinachukuliwa na kina mama katika taifa letu la Kenya peke yake. Na ninavyowaambia hivi sasa tayari sisi tushatoa pesa milioni 946 kuwapa kina mama katika taifa letu la Kenya.
Omba mkumbushe huu mgao ambao unaenda kwa Mama Aisha ni mgao mdogo sana, na huu mgao unashika familia nyingi sana. Hawa kina mama pale, kuna wakuuza miogo, kuna wakuuza mboga, kuna wakuuza tomato, kuna wakuuza dera. Hawa wote wanataka wapate ule mgao, lakini mgao umekuwa mdogo. Si ni kweli kina mama?
Masomo katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga Bewa la Siaya yalikatizwa baada ya mwanafunzi wa chuo hicho ama wanafunzi wa